Mheshimiwa wetu mbunge na waziri wa madini. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kuendelea kurudia rudia yale maneno. Ninachotaka kusema, kijana huyu, mbunge huyu sio mbunge wa maneno, ni mbunge wa vitendo. Mavunde oye! Tumetoka mbali na leo tumefikia kileleni. Vijana oye! Zawadi kwa Chama cha Mapinduzi peke yake ni mwakani Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kura za kutosha, lakini bila kusahau jembe letu la Dodoma mjini, kijana wangu mdogo wangu Anton Mavunde, kura za kutosha pia. Na nimesema sio kiongozi wa maneno, wenyewe tumeona, lakini mimi sio msemaji, itoshe kusema nilikuwa nawasalimia tu. Majina yangu naitwa Janet Onesimo Kusaduka, ni diwani wa viti maalum. Kusaduka oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wasionifahamu na wageni mbalimbali waliojumuika na sisi hapa, mimi naitwa Comrade Mheshimiwa Roti Holiday Roti, ndiye diwani wa kata hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, halaiki ya watu unaowaona hapa ni wananchi wapenda michezo. Nafikiri wewe mwenyewe unajionea kata hii tunapenda michezo sana. Lakini cha pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mwakilishi wa wananchi hawa nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako mkubwa unaonipa katika kuwatumikia wananchi hawa. Katika kata hii tumefanya mambo mengi sana, mimi kwa kushirikiana na wewe. Kuna miradi mingi ambayo wananchi hawa ni mashuhuda kwenye maeneo yao, kwenye mitaa yetu yote mitatu. Lakini kama haitoshi, kubwa zaidi ni hili la leo la kuhitimisha ligi yako ambayo inajulikana kama Mavunde Cup kata ya Ng'ong'ona 2024 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hao unavyoona wana furaha, ni kwa mara ya kwanza wameweza kupata na kushiriki katika michuano hii, na kama haitoshi, nafikiri ulishasikia maneno ya utangulizi. Tunaomba ligi hii isiishie hapa, iendelee na miaka mingine inayokuja ili tuendelee kupata furaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni sio mtovu wa nidhamu kwako, naamini muda unakwenda na mkutano huu ni wa kwako, ni muda rasmi sasa wa kuongea na wananchi na wapenda michezo wa kata ya Ng'ong'ona, lakini kwa upendo huu unaoona na jinsi watu wanavyotabasamu kwa kasi kubwa ya maendeleo, na mimi narudia kusema Anton Mavunde mitano tena, Mama Samia mitano tena, wenyeviti wetu wa serikali za mitaa yote mitatu mitano tena. Basi ndugu zangu, niwashukuru sana.
Ndugu viongozi wote mliopo katika jukwaa hili kubwa, wachezaji wa timu zote zilizoshiriki katika mashindano ya Mavunde Cup mwaka 2024, ndugu wananchi, kwanza kabisa nasimama hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo. La pili, nataka nichukue fursa hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mwenyekiti wa kata pamoja na uongozi wa vijana kwa ushirikiano na mheshimiwa diwani wa kata na diwani wa viti maalum kwa maandalizi ya mashindano haya ambayo mimi niliombwa niwe mdhamini. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Tangu siku ya kwanza mmeanza mashindano haya mpaka leo tunahitimisha. Mungu amejalia hatujana jambo tofauti, tumemaliza kwa amani na upendo mkubwa. Hivyo nichukue fursa hii kuwapongezeni sana, asanteni sana kwa usimamizi wetu mpaka leo siku. La pili, nizipongeze timu zote zilizoshiriki katika mashindano haya tangu siku ya kwanza mpaka leo fainali. Lakini kipekee kabisa niwapongeze washindi wa siku ya leo, ndugu zangu wa Itamba ambao ndio mabingwa wa kombe la Mavunde mwaka 2024. Lakini pia niwapongeze Ng'ox na wote kwa mchezo mzuri sana. Ndugu zangu, nimejifunza huku mna vipaji vingi sana, na mimi kama mbunge wenu nitawasaidia kuendelea kuendeleza ili mwisho wa siku vipaji hivi vigeuke kuwa sehemu ya ajira kwenu. Ndugu zangu wa Ng'ong'ona, kama mheshimiwa diwani alivyosema, ananiomba mashindano haya yasiishie hapa. Ni kweli kata ya Ng'ong'ona tulikuwa tuna mashindano Mavunde Cup, ndio tumeanza. Nataka niwahakikishie kwamba hayatakoma, kila mwaka yatakuwepo. Na mashindano ya mwakani tutaendelea na utaratibu, tutagawa jezi kwa timu zote zitakazoshiriki kama tumefanya mwaka huu. Lakini pia ndugu zanguni, nimalizie kwa kusema kwamba michezo kwangu sio burudani, michezo kwangu ni ajira, na natumai wako vijana ambao watanufaika na mashindano haya na wanaweza kutumia vipaji vyao kujiendeleza. Pale mjini Dodoma kila mwaka huwa wanafanya mashindano ya Ujirani Ndondo Cup kila mwezi wa 5, mnaweza mkaleta timu zenu. Lakini pia kila mwezi wa 8 huwa wanafanya Ndondo Cup pamoja na Shafii Dauda. Kwa Tanzania nzima hakuna mashindano ya ndondo yenye zawadi kubwa ukiacha Dar es Salaam kuliko hapa ya kwangu ambayo mimi nayafanya. Mashindano ya Ndondo Cup ya mwaka jana tumetoa zawadi ya shilingi milioni 20. Ujirani Mwema tumetoa zawadi ya shilingi milioni 10 pamoja na viwanja ardhi kwa wachezaji bora na mfungaji bora. Tumewapa viwanja wote wawili. Kwa hiyo niwaombe na nyie pia katika mashindano yanayokuja, nimeona mna vipaji vingi, njooni mshindane. Mimi kwangu kazi yangu ni kuandaa vijana kwa ajili ya kugeuza hii michezo kuwa ajira. Na mimi napenda michezo, na mimi ni mwanamichezo mwenzenu. Kwa hiyo mtumie fursa hii kwa ajili ya kunufaika na uwepo wangu kama mbunge wenu hapa. Naamini wale wenye vipaji tutafika mbali zaidi. Ndugu zangu wa Ng'ong'ona, mwisho kabisa, leo nimeongeza zawadi ambazo zilikuwa hazijatamkwa. Mshindi wa kwanza tunampatia shilingi milioni 1, medali za dhahabu, kombe pamoja na seti ya jezi. Ni zawadi nyingi sana. Mshindi wa pili tunampatia shilingi 500,000, medali za shaba pamoja na mipira miwili, asiondoke hivi hivi. Na mshindi wa tatu tutampatia shilingi 300,000 na mpira mmoja kama sehemu ya zawadi. Sasa nikiwa namalizia, leo nimefurahi sana, nimetembea kata nyingi sana, lakini sijakutana na vijana wenye vipaji wa kutangaza mpira na kuchambua mpira kama Chogo Mishikaki na wenzake wale vijana wawili. Njooni juu. Sasa wao waliniomba zawadi zao. Hawa waliniomba zawadi, haikuwa kwenye mpango, lakini mimi nawapa zawadi. Nitawapa zawadi yao, sijui shilingi ngapi mtaenda kugawana. Lakini huyu nimeambiwa mfanyabiashara anafanya biashara ya mishikaki, si ndio bwana? Sawa eh? Mimi nimemfurahia sana, namuongezea na nitampa mtaji wa shilingi 300,000 ndugu yangu Chogo. Akaongezee kwenye biashara yake ya mishikaki bwana. Hii mkagawane kwa siku ya leo.
Haya, asanteni sana. Haya.